Saa ya kufichua.
Hii ni saa ya kufichua. Popote unaponiangalia kwa njia ya televisheni, unaponifuatilia popote nyumbani kwako, unaponifuatilia sehemu mbalimbali, hiki ni kipindi kizuri cha televisheni kinachoitwa Saa ya Kufichua. Ni kipindi kipya kilichojaa ufunuo mpya, ufunuo wa kushangaza sana. Kwenye kipindi hiki siku zote utajifunza siri za kiroho, utajifunza jinsi ya kutumia silaha za kiroho kufichua maadui waliojificha. Kwenye kipindi hiki utapata maarifa na utapata akili ya kiroho. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 5 mstari wa 13 na Hosea 4:6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Lakini Biblia pia inasema watu wangu, kitabu cha Isaya 5:13 anasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Kumbe unahitaji kwanza maarifa, sio kwanza maombezi. Unahitaji kwanza maarifa. Kupitia shuhuda utajifunza mambo mengi sana ya kiroho. Utagundua kwamba ulimwengu wenye nguvu ni ulimwengu wa roho. Watu wengi hawafahamu kwamba kuna ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida, ni ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa roho. Sasa basi, kwa kufuatia kipindi hiki utajifunza siri ya ulimwengu wa roho, jinsi ulimwengu wa roho ulivyo na nguvu. Utajifunza mambo mengi sana kwamba chochote kizuri kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Ninaamini kabisa unabarikiwa na kuna kitu nakipokea. Siku zote wanasema ushindi unaanzia katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu kisha vifahamu hutahitaji kutumia nguvu kubwa. Ukiona unatumia nguvu kubwa, hiyo ni ishara kwamba kuna kitu ambacho hujawahi kukifahamu. Siku zote ukishafahamu, hata ukifanya maombi kidogo unashangaa unapata matokeo makubwa sana. Miujiza bado inaendelea kutokea mpaka leo. Kwa nini miujiza? Kwa sababu kuna wakati akili zinafeli. Kuna wakati madaktari wanashindwa, kila mtu ana ukomo. Madaktari wana mwisho wake, wana mipaka yake, wanasayansi wana mipaka yake, akili zetu zina mipaka. Wakati mipaka imefika mwisho, akili zetu zimefika mwisho, basi Mungu anafanya miujiza pale, ndipo Mungu anapoanza. Pale tulipoishia sisi wanadamu, ndipo Mungu anapoanza. Lakini pia kuna matukio ya ndoto. Unaweza ukajifunza elimu ya ndoto, kwamba ndoto zina madhara yake, na ndoto ndio chanzo cha matatizo mengi sana wanadamu. Nataka pia ufuatilie shuhuda hizo za ndoto, ujifunze kitu kupitia hawa wanaoelezea ndoto na matukio ya ajabu ajabu. Chochote kinachojirudia rudia mara nyingi ni hatari. Ukiona kitu kinajirudia, kinajirudia, kitu kibaya kinajirudia, basi usikae kimya, fuatilia hicho kitu na utapata ufumbuzi. Sasa angalia shuhuda zifuatazo.
Naota kwamba nipo polini, saa zingine nakimbizwa na simba wakali, kimbizwa na simba polini, yaani wanyama wakali wote.
Unaota una? Ndio.
Najikuta nimekimbizwa, nimekamatwa na tembo, nimefanya mapenzi na tembo, na kila nikiolewa naachika.
Ndio. Unakimbizwa?
Na wanyama wakali polini, simba, chui, tembo,
Mfano? Ndio. Alafu akikukamata?
nafanya nao mapenzi.
Yaani sijaelewa, tembo na we mwanadamu mnafanyaje mapenzi sasa?
Sasa yani ndo hapo mtumishi najikuta kabisa nimeshiriki kabisa na huyo tembo, yani naposhiriki naye anakuja kwa umbile la kibinadamu, lakini sura yake haiji.
Lengo si kutaka kujua, lakini lengo ni afunguliwe. Kwa unasema umeolewa mara ngapi?
Mara nyingi tu, zaidi hata ya mara 10.
Wakikuoa wanakufanyaje?
Nikisha enda na mwanaume, hata nimeenda kwao, nimeolewa mwezi mmoja miwili, nimeachika.
Yaani upako wa kuolewa nao, lakini kuachika sasa ndio usiseme. Nini unaelewa ni hayo majini mahaba. Kashaolewa kwenye ulimwengu wa giza tayari. Kwa kama kaolewa kwenye ulimwengu wa giza, hawezi olewa na mwanaume wa kawaida. Lazima ndoa moja ife. Ya kipepo ife, si ndio? Fungua mdomo wako vizuri. Anywe moto, anywe moto.
Amina.
Anywe moto.
Amina.
Anywe moto.
Amina.
Anywe moto.
Amina.
Sema fire!
Fire!
Rusha moto kwa mlipuko. Lipua ya majini.
Fire! Fire!
Lipua majini. Piga radi. Taba baba. Pa! Sema kufa ndoa za majini. Sema kwisha. Aha. Meisha. Njoo. Utaki.
Sitaki.
Wewe nani?
Sitaki.
Umemfanyaje?
Sitaki.
Hataki.
Sitaki.
Mlete, anasema hataki. Sasa atataka. Ukiona amelipuka hivi ametaka tayari. Naona kuna kitu nadai. Kuna kitu nadai.
Hawezi kuolewa.
Hawezi
Hawezi akaolewa.
akafanyaje?
Hawezi
Kuolewa kwani wewe ni nani?
Kwa nini aolewi? Kwa nini aolewi?
Ataolewaje na sisi tubaki na nani?
Unamdai nani?
Ha, hawezi.
Unamdai nani? Unamdai nini?
Simdai kitu na namdai mama yake.
Unamdai?
Mama yake
Mama yake mnamdai nini?
alimuunganisha kwetu. Alimuunganisha kwetu kwa sababu alisumbuka kupata mtoto wa kike.
Alisumbuka kufanya, fungua macho niangalie. Alisumbuka nini? Alisumbuka kufanyaje? Umesikia maagano eh? Huyo ana madai. Ndio maana ya mapepo yanamshika kiwalali, mama yake alimtoa kwao.
Alichelewa kupata mtoto wa kike.
Aliunganishwa.
Ah! Ah! Naniua!
Rusha moto, maliza.
Naniua!
Kufa kwa moto.
Naniua!
Sema kufa. Uwa wapendwa. Asifungwe
Tena.
Fungua macho yako. Sema Yesu asante kwa kunifungua.
Yesu asante kwa kunifungua.
Nini kimetokea? Wakati nakuombea nini kilikutokea? Fungua macho niangalie. Nini kilikutokea wakati nakuombea?
Nimeona kuna mwanga umeshuka kutoka juu. Mwanga mkali kutoka juu.
Kutoka wapi? Alafu ikatokea
Ukanipiga hapa kwenye kifua.
mwanga
Mwanga mkali ukanipiga kwenye kifua hapa.
ukakufanyaje? Na baada ya hapo
Sijaona kingine.
mama yako mzazi alizaa watoto wangapi wa kiume?
Wa kike tupo wawili, wa kwanza ndo wa kike alafu mimi namalizia, wengine katikati ni wa kiume.
Unaona? Kashafunguliwa tayari.
Nimeota kwamba mwanangu amekufa, tumeenda makaburini, tumewasha mishumaa, tunafanya sherehe.
Mtoto kafanyaje?
Yani amekufa, tumeshazika mtoto, yani ameshakufa, tunazika, tunafanya sherehe ile kuaga matambiko, tunawasha hadi mishumaa.
Nani kafa? Mnawasha mpaka mishumaa kwenye kaburi. Aliyekufa nani? Ni huyu mtoto.
Asubuhi kuamka mtoto akawa amechemka, ameanza vipele. Nikampeleka hospitali, sikuja kanisani, nikampeleka hospitali, wakaniambia kwamba ana mchafuko wa damu.
Shida imeanza tayari.
Siku yake tena ya kuamkia Jumatatu, ambayo Jumapili kuamkia Jumatatu, mtoto akawa anananilia, anatoka na hivi vipele vyeusi vikaanza kumtoka.
Si unaelewa maana yake? Umeota mtoto wako amekufa, na mmemzika makaburini, mmemaliza, mnafanya mpaka matambiko, mnawasha na mishumaa.
Amekufa
Hiyo inamaanisha kabisa kwamba wanataka kumuua. Hiyo haihitaji maelezo. Leo tunavunja hicho kifo.
Amina.
Wanaotaka kumtoa kafara mtoto wako tunawatoa wenyewe, wafe badala ya mtoto wako.
Amina.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Rusha moto, rusha moto. Sema huyo mchawi kufa.
Fire! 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 Fire!
Huyo mtoto utakapomgusa moto utamzunguka, na waliotaka kumuua watakufa wenyewe haraka sana.
Amina.
Mshike mtoto wako, mbebe mwanao sasa. Unaona? Wala nyama. Nimesema wachawi wanazidi kuongezeka na sisi tunanyamaza. Hatuwezi kukubali wachawi wazidi kuongezeka na sisi tumenyamaza. Lazima tuongeze moto wa maombi.
Amina. Amina.
Pandishe huko juu tumuone. Unaona eh? Angalia, angalia. Cheki sasa. Msimamishe. Angalia, msimamishe, aonekane. Sogeze kichwa hicho tuone. Unaona?
Bado maagano hayajaisha.
Weka mic.
Niwaambia siku zote hawataki kuelewa.
Bado nini?
Maagano hayajaisha.
Bado
Tulimpa nyama saa 8 usiku, nyama ili atutumikie saa 8 usiku.
mlimpa nini? Unasema mlimpa nini? Mlimpa nini?
Niliwaambia, oh, niliwaambia ili aze, ili awe mgaa.
Ulimpa nini? Ulimpa nini?
Oh, Nilimpa nyama saa 8 usiku.
Ili nini? Ulimpa nini?
Iya nyama.
Ongea taratibu, ulimpa nini?
Nilimpa nyama.
Nyama ya nini?
Nyama ya mtu.
Fungua macho. Nyama ya nini?
Nyama ya mtu.
Ulimpa nini?
Nyama ya mtu.
Ulimpa nini?
Nyama ya mtu.
Nyama ulitolea wapi?
Nilimtoa kule kaburini.
Ulitoa?
Kaburini.
Ulimlisha nani?
Nilimlisha Geoffrey Yosena ili awe mtumishi wangu.
Ili nini? Mtumishi wa nini?
Awe roho ya uganga ndani yake.
Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni nani?
Oh, mimi ni babu yake.
Unaona?
Mimi ni babu yake.
Lusha sema kufa, kufa, kufa. Kufa makaburi. Kufa huyo babu. Kufa, kufa, kufa. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimepona.
Nimepona.
Unaitwa nani?
Geoffrey,
Angalia basi vizuri. Ehe. Waangalie watu, wapungie mkono, sema nimepona kwa jina la Yesu.
nimepona kwa jina la Yesu.
Sitakula nyama za watu tena.
Sitakula nyama za watu tena.
Sema haleluya.
Haleluya.
Unajisikiaje? Nini kimekutokea? Ulikuwa unalipuka, unaruka, unasema nakula nyama za watu, unatoa mdomo. Oh! Nini imetokea? Eleza tu taratibu.
Nilikuwa kule nyuma.
Ulikuwa wapi?
Kule nyuma kabisa.
Kule kabisa. Usijifute, usiogope, usiogope, usiogope. Ulikuwa wapi?
Kule nyuma kabisa.
Nini kikakutokea nyuma kabisa kule yani?
Ile mdada alivyokuja hapa.
Mdada yule. Ehe, weka maiki vizuri.
Akasema hivi ananyishaga nyama za watu.
Ehe. Na wewe ikakutokea nini?
Nikakumbwa na kitu kizito.
Ukakumbwa?
Na kitu kizito kifuani.
Kikakupiga wapi? Yaani kilikupigaje hicho kitu kizito?
Yaani nimenyanyuliwa tu nikajibamizwa chini pu.
Uli? Fungua macho. Unasema
Ninyanyuliwa juu nikabamizwa chini.
ghafla tu yani.
Ghafla tu alivyosema nakula nyama.
Hey. Aliposema?
Nakula nyama.
Nani alisema anakula nyama? Yuko wapi yule? Ah, yule binti pale. Yaani huyu anasema hivi, wakati huyu anafunguliwa, Yesu anamfungua, akasema nilikuwa nakula nyama, nikawa na mhojihoji hapa, nyama za nini? Anasema alisikia kitu kimemnyanyua, amepigwa na kitu kikampaisha juu, kikambamiza chini, pwa! Ndio anasema ameshangaa yuko hapa. Hiyo nguvu nafikiri ya kawaida. Laiti tungekuwa tunaona malaika walioko hapa, tungeheshimu kanisa. Laiti tungekuwa tunaona malaika wanaofanya kazi hapa, malaika wanaofanya kazi kwenye madhabahu, tusingebakia na shida zetu. Na wewe nakuunganisha na malaika wa ukombozi. Malaika wa ukombozi akutoe kwenye mikono ya wachawi. Sema natoka kwa jina la Yesu. Tazama hii nguvu ilivyo kubwa. Hey, Yesu amekuponya. Utamtumikia Yesu kuanzia leo. Sema amina.
Amina.
Si rahisi kumgundua adui ama rafiki kwa macho ya kawaida. Tambua kuna mipango au uharibifu wa siri unaofanywa na maadui zako na kuwa chanzo cha matatizo ndani ya maisha yako. Suluhisho ni kupata nakala ya kitabu cha maombi ya kufichua ili kujua maadui wanaokushambulia katika ulimwengu wa roho na jinsi gani ya kupambana nao. Usomapo kitabu cha maombi ya kufichua utajifunza mambo mbalimbali yakiwemo uhusiano kati ya ndoto na maadui waliojificha, laana zilizojificha, agano lililojificha, matatizo yaliyovaa vinyago, vipengele vya maombi yenye upako wa kufichua mambo yote yaliyojificha ndani ya maisha yako. Pata nakala yako sasa ya kitabu cha maombi ya kufichua kilichoandikwa na mtu wa Mungu Nabii BG. Malisa. Uitegue mitego ya shetani kwenye maisha yako na hatimaye uwe mtu huru na mwenye mafanikio daima.
Tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0768321321.
Udada huyu alibeba mimba, akajifungua mtoto, akakaa wiki moja, mtoto wake akafa.
Alibeba mimba. Ndio.
Lakini kabla mtoto hajafa, dada huyu anasema ya kwamba usiku alipolala aliota watu wanakula nyama ya yule mtoto, na alipoamka asubuhi, ilipofika saa 6, mtoto wake akawa amekufa. Akabeba mimba nyingine tena. Alipobeba mimba nyingine, ilipofikisha miezi 8, ile mimba ikaharibika, mtoto pia akatoka. Lakini baada ya yule mtoto wa pili wa miezi 8 mimba yake kutoka, anasema akaanza kuota ndoto, analetewa wale watoto wake wawili waliokufa, analishwa wale watoto kwenye ndoto.
Haya ni matukio, ni tone kati ya bahari.
Yaani ni kitu kadogo umesikia. Wewe mwenyewe umeelewa ulimwengu wa roho. Mwanzo nilisema, nikasema kuna watu wana matatizo makubwa lakini hawajui kwamba wana matatizo. Hawajui kabisa. Naomba wale waombaji tuongeze jeshi la waombaji, kwa sababu kazi hii bila maombi haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yesu akasema pasipo kuomba na kufunga haiwezekani. Ninaamini kabisa moja kwa moja unaponiangalia kwa njia ya television, tangu tumeanza mwanzo umepata siri au umepata kwa nini kipindi hiki kipo hewani. Kama nilivyokuambia, hiki ni kipindi cha Saa Kufichua. Kwenye kipindi hiki kinakupa maarifa ya kiroho, kinakupa akili ya kiroho, kinakupa siri ya kufahamu mambo ya kiroho, kwa sababu siku zote wanasema chochote kizuri kinaanza kwenye ulimwengu wa roho na chochote kibaya kinaanza kwenye ulimwengu wa roho. Chochote kinachotokea katika ulimwengu huu wa kawaida, ufahamu kabisa kimeanza katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mkubwa zaidi kuliko ni ulimwengu huu unaoonekana kwa macho ya kawaida. Usipambane na ulimwengu, usihangaike na mambo yanayoonekana kwa macho ya kawaida, bali pambana na mambo yale yasiyoonekana katika macho ya kawaida. Kuna mambo yasiyoonekana ndiyo yanayosababisha mambo yanayoonekana. Siku zote mambo yasiyoonekana, mambo yaliyojificha katika ulimwengu wa roho ndio hayo ambayo yanasababisha mambo haya yanayoonekana. Kwa wengi tunahangaika kupambana na mambo yanayoonekana, tumesahau kupambana na mambo yasiyoonekana, kwa sababu mambo yasiyoonekana ndiyo yanayosababisha haya yanayoonekana. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Oral Roberts anasema, if you can see the invisible you can do the impossible. If you can see the invisible you can do the impossible. Manake ukiyaona yasiyoonekana unaweza ukafanya mambo yasiyo ya kawaida. Siku zote mambo yasiyoonekana ndiyo mambo ambayo yanasababisha mambo yanayoonekana. Sasa ninaamini kabisa kwa kipindi hiki utajifunza mambo mengi sana. Nataka nikuletee kwenye andiko kitabu cha Hosea 7 mstari wa 9. Naomba uwe makini pale, Hosea 7 mstari wa 9. Unaweza ukashangaa kwamba andiko hili limeandikwa katika Biblia yako, kumbe lipo ili andiko. Linashangaza, linishangaza pia na mimi. 7:9. Biblia inasema wageni wamekula nguvu zake naye hana habari. Nywele za mvi zimeonekana kichwani kwake huko na huko, naye hana habari. Yaani Biblia inasema kuna vitu vinaweza vikatokea lakini wewe huna habari. Yaani kuna vitu vinatokea katika maisha yako huna habari, maana unapuuzia. Kuna vitu vinaendelea mpaka majirani wanashangaa kwamba huyu ikawaje, wafanyakazi wenzako wanashangaa huyu ikawaje, lakini wewe unachukulia kawaida. Kuna ndoto unaziota za ajabu, wewe unachukulia kawaida, kumbe matatizo yanaanzaga kwenye ndoto. Nilishangaa sana ushuhuda wa dada mmoja, alishuhudia kwenye ibada moja, akashuhudia akasema alikuwa anaota madumu matatu yamejazwa damu, madumu matatu yamejazwa damu. Na kuna watu wa ajabu, watu wananyonya, wanatumia sindano kunyonya ile damu kwenye yale madumu matatu, alafu wanamchoma, wanamuingizia sindano, wanamuingizia ile damu. Yule dada anashangaa, anasema alipoenda kupima akakuta ana ukimwi, yuko positive. Kumbe hii tatizo lilianza kwenye damu. Huyo dada unamuona hapo anashuhudia, ilinishtua sana kwamba ameota ndoto, anaona madumu matatu yamejaa damu, na ikuishia pale. Watu wakaanza kunyonya, wanachoma sindano, wananyonya ile damu, alafu wanamuingizia kwenye mwili wake. Na anasema alipokuwa anaamka alikuwa anasikia kabisa sindano zimemchoma. Kapata mchumba vizuri kwenda kupima, ana virusi. Rudia tena, rudia tena.
Yaani nilikuwa naota ndoto.
Ulikuwa unaota ndoto zaidi ya ndoto imejirudia mara saba, zaidi ya mara saba.
Yaani ni zaidi ya mara 7. Yaani watu wamenizunguka. Ndio.
Unaotaje zaidi ya mara saba?
Yaani watu wamenizunguka, ndio wana madumu matatu.
Watu wamekuzunguka, wana madumu matatu.
Wanakuwa wananichoma kwenye mwili, yani miguuni, mikononi, madumu ya damu.
Madumu ya nini? Madumu ya mafuta, madumu ya damu.
Ndio.
Wanakumwagia, wanakufanyaje?
Yaani wanakuwa wananichoma, wanakuwa na masindano wananichoma. Wananichoma.
Wana masindano wanakuchoma.
Ehe, wanavuta kwenye yale madumu, ndio wananichoma zile damu, wananiingizia kwenye mwili.
Okay. Okay, hapo stop kidogo.
Ndio.
Anasema ameota zaidi ya mara saba ndoto, watu wana madumu saba yamejaa damu. Kwa hiyo wananyonya ile damu kwenye yale madumu, wanamjaza, wanamchoma, yani wanamuingizia damu kupitia ile masindano. Unaona? Zaidi ya mara saba.
Madumu yamejaa damu. Wananyonya yale madumu kwa damu, kwa sindano, alafu wanamchoma, wanamuingizia damu kupitia sindano, wanamchoma. Alafu nini ikatokea?
Alafu yani baada ya hapo hiyo ndoto zimenisumbua. Nimekuja kupata mchumba kwamba niolewe.
Ukapata mchumba.
Ndio.
Ehe.
Kwenda kupima mimi nakuta na maambukizi tayari.
Unama?
Na maambukizi.
Sijaelewa. Mchumba. Unasema, hebu rudia, unasema ulianza kuota ndoto.
Yani Ndio, ni miaka 3 nyuma ukani naota. Mimi nakawa napuuzia tu, lakini nikawa naongea kwa marafiki zangu wengine nawaambia jamani mimi naota ndoto inanisumbua, maana yake nikiamka ile asubuhi mikono imevimba, miguu imevimba, siwezi kutembea.
Sehemu ulipochomwa na zile sindano.
Ndio.
Kwa ukaota, unasema unaota, umeota madumu 7.
Madumu matatu, yani madumu matatu.
Madumu matatu yenye damu.
Ehe, hiyo ndoto yenye damu, yani ni zaidi ya mara 7.
Okay.
Yani ndio, ndio.
Zaidi ya mara 7, sio madumu 7. Madumu matatu yamejaa damu.
Matatu
Kwa hiyo wale watu sasa wananyonya ile damu kwa sindano, alafu wanamchomea, wanamuingizia ile damu kwenye mwili, na akiamka anaona kabisa amechomwa kabisa, kadungwa kabisa masindano. Akapata mchumba, kwenda kupima kuhakikisha afya, akakuta ameambukizwa.
Na baada ya hapo watu nikikutana nao wananicheka, wengine wananiambia kwamba sitakaa nikaolewa.
Hao watu waliokuwa na kuchoma na hizo damu, wanaokuingizia damu kwa sindano, unawafahamu?
Kuna baadhi wengine nawafahamu.
Na wengine wafahamu.
Ndio.
Sasa unasema ulikuta maambukizi ya typhoid, maambukizi ya nini?
Ni maambukizi ya HIV.
Cheki jamani. Kumbe kuna ukimwi wa kupandikizwa, sio kila mwenye ukimwi. Kumbe kuna ukimwi wa kutengenezwa kabisa. Sio kila ukimwi ni ukimwi, kuna ukimwi na ukimya. Ameota anachomwa, anaingiziwa damu kupitia sindano kwenye madumu matatu. Kuamka haelewi, anapuuzia ndoto, kupimwa na ukimwi. Lakini Yesu, imeandikwa Zaburi ngapi? 100 na ngapi?
Na tatu.
Mstari wa ngapi?
Watatu.
Anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sema yote.
Yote.
Imeandikwa katika Biblia.
Si rahisi kumgundua adui ama rafiki kwa macho ya kawaida. Tambua kuna mipango au uharibifu wa siri unaofanywa na maadui zako na kuwa chanzo cha matatizo ndani ya maisha yako. Suluhisho ni kupata nakala ya kitabu cha maombi ya kufichua ili kujua maadui wanaokushambulia katika ulimwengu wa roho na jinsi gani ya kupambana nao. Usomapo kitabu cha maombi ya kufichua utajifunza mambo mbalimbali yakiwemo uhusiano kati ya ndoto na maadui waliojificha, laana zilizojificha, agano lililojificha, matatizo yaliyovaa vinyago, vipengele vya maombi yenye upako wa kufichua mambo yote yaliyojificha ndani ya maisha yako. Pata nakala yako sasa ya kitabu cha maombi ya kufichua kilichoandikwa na mtu wa Mungu Nabii BG. Malisa. Uitegue mitego ya shetani kwenye maisha yako na hatimaye uwe mtu huru na mwenye mafanikio daima.
Tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0768321321.
Matatizo yanayojirudia rudia, matatizo hatari zaidi huwa yanaanza kutokea kwenye ndoto. Usipuuzie ndoto, utafunguliwa kupitia kipindi hiki. Twende moja kwa moja mpaka mwisho. Kuna kitu utajifunza ambacho hujawahi kutarajia katika maisha yako. Kuna dalili ukianza kuziona usipuuzie. Tumeangalia kitabu kile cha Hosea sura ile ya 7 mstari wa 9, tumefungua pale awali. Hosea 7, Hosea sura ya 7 mstari wa 9, tumeangalia pale kwamba kuna watu ambao hawana habari. Yaani kuna mambo yanatokea hawana habari. Kuna watu vitu vinatokea hawana habari. Kuna dalili ukianza kuziona, zile dalili usifanye nazo mchezo, usichukulie kawaida, usichukulie poa. Mfano, unaota ndoto uko kijijini kwenu. Yaani kila unapoota ndoto, ndoto zinajirudia, upo kijijini kwenu. Unaota ndoto upo kwenye shule ya msingi uliyowahi kuisoma zamani. Hapo nisikilize. Unaota ndoto upo kwenye nyumba ya zamani. Yaani kuna nyumba ulikuwa umeipanga zamani kule Mtwara au Dodoma popote.
Nyumba ulioishi zamani au mtaa ulioishi zamani. Kila ukiota ndoto unaota uko kwenye nyumba ulioishi miaka 20 iliyopita. Unaota ndoto unafunga ndoa tena, yani unaota ndoto za zamani. Hakuna ndoto mbaya, yani hakuna dalili mbaya kama ndoto hizo. Unaota ndoto uko kijijini kwenu ulikozaliwa zamani. Unaota ndoto uko kwenye shule ya msingi au sekondari au chuo ulichomaliza zamani. Au unaota ndoto upo kwenye nyumba uliokuwa unaishi zamani. Au unaota ndoto umevaa nguo za zamani au nguo zilizochakachakaa. Au unaota ndoto umeachwa na gari. Unaota ndoto umeachwa na gari. Unaota ndoto unapigwa risasi. Unaota ndoto unapigwa risasi au unang'atwa na nyoka. Unaota ndoto unaongea na watu waliokufa. Unaota ndoto unahesabu pesa nyingi kwenye ndoto, unahesabu pesa nyingi sana kwenye ndoto. Unaota ndoto mpo wawili, yani unaota ndoto unajiona huko kwenye ndoto mko watu hao mapacha, kwenye ndoto mko mapacha. Hizo ndoto wapendwa, ni ndoto za hatari sana. Ukiota ndoto kama hizo, ujue uko mahali pabaya, umekaribia kufa. Kwa sababu mtu kabla ya kufa huwa zinaanza ndoto. Nisikilize vizuri. Wengi tunaanza kulia mwishoni, tunaanza kulia, oh, unajua ndugu yetu amekufa ghafla. Hakunaga kitu kama kufa ghafla. Kabla mtu hajafa huwa inaanza kwenye ndoto. Kwa hiyo mtu anaota ndoto anapigwa risasi, anaota ndoto anang'atwa na nyoka, anaota ndoto anaongea na watu waliokufa. Hiyo ni dalili ya kufa. Yaani inamaanisha tayari unakaribia kufa. Chukua hatua. Chukua hatua kuja kwenye maombezi tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu pale Dar es Salaam, Tegeta pale. Tutakuwa na kongamano la maombi ya kufichua na kukata mawasiliano kutoka kwenye ndoto mbaya. Hebu hudhuria. Lakini pia dalili zingine, nisikilize sasa. Kuna dalili ambazo ni za hatari sana. Kuna watu kila akikaribia kupata kitu kizuri kikubwa, dakika za mwisho mambo yanaharibika. Hiyo ni dalili ambayo ni mbaya sana. Unakuwa kila unapokaribia kupata kitu kizuri kikubwa, dakika za mwisho kuna vitu vinaharibika. Hiyo ni hatari. Kuna watu wengi hatima zao hawajafika kwenye hatima zao. Kuna watu wengi miaka nenda miaka rudi hawafanikiwi. Kuna roho tunaita last minute disappointment, failure at the edge of breakthrough, failure at the point of huge success. Yani mtu anapewa ahadi hazitimii. Unakaa na mtu vizuri, anakuahidi kwamba ile nafasi ya kazi tutakuteua wewe, tutakupa wewe nafasi, lakini unashangaa zile ahadi hazitimii. Ukiona ahadi hazitimii, ujue kuna siri imejificha, kuna roho, kuna nguvu iliyojificha. Chochote kibaya kinachotokea, nyuma ya kitu kibaya kuna mtu mbaya anayesababisha. Nyuma ya kitu kibaya kinachotokea kuna roho inasababisha ule ubaya utokee. Ukiona wewe unashangaa watu wanakusahau, mtu anakuuliza anakuambia, hivi upo mjini? Hivi kweli upo? Hii biashara ipo? Ujue hiyo ni dalili mbaya sana. Unakutana na mtu anakuambia, jirani yako anakuambia hivi upo au ulisafiri? Hiyo sio dalili nzuri, ni hatari hiyo. Ukiona dalili hizo, ujue kuna hatari iko mbele.
Huyu dada aliota ananyolewa nywele, baada ya kuamka asubuhi akakuta amenyolewa nywele kweli na wachawi. Hapa alipo ni kipara kabisa huku ndani, ameenda kwa kinyozi kunyoa, bado nywele hazijaota.
Toa. Sasa ndio miujiza ya wachawi, si mnaona eh? Tunabakia hey, kanyolewaje? Kanyolewaje? Tutaendelea kushangaa miujiza ya wachawi mpaka lini? Angalia huyu dada mpendwa, hebu inamisha kichwa hivi. Hivi hivi hivi. Geuka kabisa hivi, eh? Umeona eh? Kanyolewa na wachawi. Ndio yale nilikuwa nasema haya, yani wachawi hivi vitu kwao ni vya kawaida yani. Unaona sasa huyu kashindwa sasa kurudisha nywele, ila mchawi kamweza sasa. Unaona nywele hazioti. Ehe. Nywele hazioti. Unamuona analia, anahuzunika. Endelea tugeuka geuka, ehe. Unaona? Una ukisogoni sasa. Sasa angalia ili eneo, inamisha tu kichwa, ehe. Ehe, hapo hapo, tulia hapo hapo. Unaona huko kichwani sasa huko.
Yaani nimesema wachawi kufanya maajabu kama haya kwao ni kawaida. Lakini walokole sasa na nyie maajabu yenu yako. Muulize mwenzako, na wewe maajabu yako yako wapi? Nikiuliza hapa nani amewazidi wachawi utasikia wapi sasa? Angalia sasa.
Niliota nimenyolewa usiku. Niliota kwenye ndoto nimenyolewa
Uliota kwenye ndoto umenyolewa.
mwezi wa 7 mwishoni.
Ulinyolewa kwa njia gani? Yaani walikunyoa kwa kiwembe, walikunyoa kwa mashine au walikunyoa kwa nini? Kwa kisu.
Sikujua the way ambavyo nilikuwa naota, lakini nilipokuwa naota ni kama nywele zinaondolewa kichwani kwangu.
Shika maiki. Ehe, uli?
Niliota nimenyolewa kwenye ndoto usiku.
Ndio.
Nilivyoamka ni kweli haikuwa ndoto, ni kweli nywele zangu zilikuwa zimenyolewa. Nilikuwa na nywele ndefu na suka,
Ndefu vipi kuliko hizi za kwangu?
ndiyo ndefu kabisa, ni za kusuka.
Ndefu nywele za kusuka. Ehe.
Nikaamka nikakuta huku nyuma nywele zangu hazipo, nywele hazipo kabisa, ni kipara.
Ukakuta? Hey, ehe.
Ndipo nilipochukua maamuzi ya kunyoa nywele zote ili kwamba
Ukanyoa zote ili at least zianze kuchipuka kwa upya.
ili ziote pamoja.
Ehe.
Baada ya kunyoa nywele zimekuja kuota, zimeota tu sehemu hii ambapo nimenyolewa, nywele hazijaota tena. Na kadri siku zinavyozidi kwenda kichwa changu kinawasha, na kinavyowasha nywele zinazidi kunyonyoka. Sasa hivi nimeshakuwa na mbaka mbaka mengi, nywele hamna. Nilikuwa naomba nywele zangu ziote.
Kwa hiyo wapi hasa ambapo pamenyonyolewa zaidi yani? Walipopanyonyoa zaidi ni wapi?
Sehemu hii hapa,
Hebu geuka tuonyeshe.
sehemu hii hapa,
Hapo zimegoma na huku na huku pembeni pembeni.
huku pembeni ndipo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda nakuwa najikuna kichwa, nywele zinazidi kunyonyoka.
Au uliweka dawa imekula nywele?
Hapana, nywele zangu zilikuwa zina dawa, zilikuwa natural kabisa.
Zilikuwa natural. Oh, natural. Wewe unafanya kazi, unasoma, unafanyaje?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo mwaka wa pili sasa cha afya City College, kipo maeneo ya Kisesa Kanyama.
Chuo gani? Akumbe ni mwanafunzi wa chuo. Unaona wachawi? Kwa wachawi, unajua nywele za kichwani, yani wao tatizo lao si nywele. Yani nywele ziko kila mahali, lakini wao walichokuwa nakitaka ni ile nyota ya huyu dada na ule ufahamu wake. Inaonekana ufahamu wake ni mkubwa. Kwa hiyo nywele walizichukua kama point of contact, yani sehemu ya kumuunganisha na ufalme wao, kwamba wanapata access ya kumfanya chochote. Kwa hiyo kumnyoa nywele, kuchukua nywele, maana yake wamechukua ufahamu wake. Baba, katika jina la Yesu, uweza wako ni mkuu sana. Imeandikwa, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ninaamuru sasa jina la Yesu Kristo likafanye kitu mahali hapa. Huyo mchawi aliyechukua nywele za huyu dada, huyu mchawi aliyechukua nywele za huyu dokta, huyu mchawi aliyechukua nywele, napomwaga mafuta kwenye kichwa chake mara 7, hizo nywele zianze kurudi hapa hapa.
Amen.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, 4, 5, 6, 7, kwa jina la Yesu. Yes. Haya, tulia tu hapo hapo. Rusha moto.
Fire! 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 Fire!
Yes.
Fire!
Haya, rusha moto.
Fire!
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 Yes, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinatokea.
Yes.
Yesu asante.
Fire!
Nywele zirudi.
Fire!
Mara ya kwanza, mara ya pili, 3, 4, 5, 6, 7.
Fire! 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 Fire!
Sema tayari.
Tayari imeisha.
Sema imeisha.
Naamini unazidi kufunguliwa kupitia shuhuda na mafundisho ya kipindi hiki kizuri cha Saa ya Kufichua. Tarehe 24, tarehe 24, tarehe 24, tarehe 24 ya mwezi wa 9, Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 9, kongamano hili ni la pili kwa mwaka 2023 pale jijini Dar es Salaam. Kongamano la pili la maombi ya kufichua Dar es Salaam, tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu kuanzia saa 5 kamili pale Skanska. Usikose kongamano hili. Umepata hii taarifa, wajulishe na watu wengine. Njoo ufunguliwe Dar es Salaam, kongamano la kufichua tarehe 24 mwezi wa 9. Jambo lingine la mwisho la kumalizia ni kwa habari ya sadaka. Kuna siri katika kitu kinachoitwa sadaka. Watu wengi wafahamu siri ya utoaji. Biblia inasema kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 12, Yesu anasema chochote unachotaka kufanyiwa fanya wewe kwanza. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 12, Biblia inasema basi yoyote mtakayomtendewe na watu nanyi watendeni hivyo, maana hivyo ndio Torati na manabii. Biblia inasema chochote unachotaka ufanyiwe wewe, fanya wewe kwanza. Kwa hiyo kama unataka upate wateja, basi nunua kwa wenzako. Kama unataka upate fedha, uwe wa kwanza kutoa. Siku zote huwa nasema sadaka italinda biashara zako. Tunaishi kipindi ambacho uchawi umezidi kuongezeka sana. Watu wako wanatoa kafara, watu wako tayari kutoa kafara yoyote ili wapate nguvu za kibiashara. Wewe unaniangalia ni mfanyabiashara, unafanya biashara sehemu mbalimbali, unapata wapi nguvu ya ulinzi wa biashara yako? Unapata wapi nguvu ya kuvuta wateja? Kwa sababu nimesema chochote kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kila unapotoa sadaka kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Lakini tunasema hakuna mtu anayeweza kufanikiwa zaidi ya kile anachokitoa. Siku zote watu wakubwa hutoa sadaka kubwa. Na unatoa sadaka vipi? Unatoa sadaka wapi? Unatoa sadaka mahali ambapo unaona kazi ya Mungu inafanyika. Unaweza kuona sasa tuko kwenye operation kubwa ya kujenga mlima wa maombi. Huu ni mlima wa kihistoria. Unaweza kuona tunatengeneza barabara kubwa, lakini pia unaweza kuona mlima huu wa maombi, tunaanza kuujenga mlima wa maombi. Na kusiwa unaniangalia sasa kwa njia ya television. Na kusia mchukua hatua, weka agano kwamba kila wiki utakuwa unatoa shilingi 50,000 au shilingi 100,000 au shilingi 20,000, hata shilingi 10,000. Sadaka hizo unazitoa zitajenga mlima wa maombi. Kumbuka, unapotoa sadaka unafanya ulinzi, unakuwa sadaka ni ulinzi kwa ajili ya biashara zako, ni ulinzi kwa ajili ya nafasi yako ya ofisini. Kuna roho, kuna mashambulizi ya kichawi kwenye biashara, kuna mashambulizi ya kichawi ofisi. Unaweza kuwa unashangaa tu ghafla bosi anakuchukia, kumbe nafasi yako haina ulinzi. Kwa unapotoa sadaka kama hii kwa ajili ya kujenga mlima huu wa maombi, lakini pia kwa ajili ya kulipia vipindi vya television, basi hiyo sadaka itakuwa ulinzi kwenye nafasi yako uliyoteuliwa. Sadaka itakuwa ulinzi na sadaka itakupa kibali mpaka kwa mabosi wako. Lakini sadaka inakupandisha. Kila unapotoa sadaka unapanda juu. Sasa watu wengi wanaanza kutoa leo, ameanza, kesho ameacha. Sadaka itakayokuletea upenyo, sadaka itakayokuletea mafanikio ni sadaka ambayo ni sadaka ya agano, kwamba unaweka agano kwamba kila siku ya Jumatatu lazima nitoe shilingi 50,000. Na mara zote nasema kuna mahali ambapo hutakiwi kupeleka sadaka, kuna mahali ambapo usitoe. Kumbuka, unapotoa sadaka kuna pande mbili, kuna wewe unayetoa na kuna yule ambaye unampa. Yaani usiseme tu mimi natoa kwa Mungu, Mungu mwenyewe atajua. Hapana. Angalia sadaka yako unaipeleka wapi. Unapotoa sadaka mahali kama hapa, ni mahali sahihi, lazima utapata baraka. Lakini sio ile tunalipia vipindi vya television, lakini unaweza ukaona huduma kubwa hii ya kinabii, huduma ya ukombozi ambayo inagusa maelfu ya watu. Tunafanya mikutano mikubwa. Tuna kituo kikubwa cha radio kinaitwa Ukombozi FM Radio. Na cha ajabu kwamba Ukombozi FM Radio tumepewa leseni sasa ya kuipanua redio hii iende mikoa 9. Tunahitaji takriban milioni 300. Kumbuka watu wengi watafunguliwa kupitia sadaka yako. Na kusi sasa, hebu chukua hatua, wewe unaniangalia kwa njia ya televisheni, Roho Mtakatifu akuguse kwa ajili ya kazi hii kubwa. Kumbuka sadaka huwa haifi, sadaka huwa haipotei. Hata kama wewe ukiondoka duniani, sadaka yako itaendelea kuongea. Biblia inasema sadaka ya Habili iliweza kunena. Na niangalia kwenye television, nimesema hata kama utaondoka duniani, sadaka yako itaendelea kunena na kuongea. Kumbuka, unapoendelea kutoa sadaka unavunja ile mipaka ya umaskini. Naomba uendelee kuguswa unapotoa. Mungu akubariki. Natamka baraka juu ya sadaka zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe wateja wapya. Mungu akupe kibali kazini kupitia sadaka yako. Unapoendelea kuomba, nawe jifunze kutoa sadaka sasa. Wakati natamka, nawe toa sadaka yako. Na sadaka ziko pale. Kuna mtu anatoa sadaka, Mungu anakupa neema ya kupandishwa cheo. Sadaka yako itakupandisha juu. Mungu akulinde kupitia sadaka yako unapotoa kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi na hiyo barabara. Mungu akupandishe, Mungu akupe kitu ambacho hujawahi kuwa nacho katika jina la Yesu Kristo. Pokea cheo kipya, pokea kibali kazini, pokea kibali kazini, pokea ulinzi wa biashara yako. Kila mipaka ya roho za umaskini ivunjike kwa jina la Yesu. Unapotoa sadaka, kumbuka kila unapotoa sadaka unavunja mipaka ya kiroho. Lakini kila unapotoa sadaka, mara zote unapotoa sadaka utamalizia vizuri, unapata nguvu ya kumalizia vizuri. Kuna watu wengine ambao kila anapokaribia kupata kitu kizuri, kuna watu kila anapokaribia kupata kitu kizuri, dakika za mwisho kuna mambo yanaharibika. Kila anapokaribia anapewa ahadi ambazo hazitimii, anapewa ahadi ambazo hazitimii. Kila unapokaribia kupata kitu kikubwa kizuri, dakika za mwisho unashangaa kuna vitu vinaharibika. Sasa toa sadaka. Unapotoa sadaka yako, sadaka yako itakufanya umalizie vizuri, hizo ahadi zitimie. Na kuombea unayetoa sadaka yako sasa katika jina la Yesu Kristo, na kuombea hiyo ahadi uliyopewa isiishie njiani, isiwe ahadi hewa. Pokea upako wa Omega, pokea upako wa kumalizia vizuri. Chochote ambacho umekianzisha kizuri, huo mradi, wewe ni mchimbaji wa madini, unachimba dhahabu, unachimba almasi na kadhalika, pokea upako wa kumalizia vizuri, pokea upako wa kupata katika jina la Yesu. Na kubariki, na kubariki, sadaka yako ikutetee. Wakati wewe haupo, sadaka ikuzungumzie. Wakati wewe haupo, sadaka iongee kwa niaba yako. Pokea baraka zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baraka ziko juu yako, tena baraka tele.
Si rahisi kumgundua adui ama rafiki kwa macho ya kawaida. Tambua kuna mipango au uharibifu wa siri unaofanywa na maadui zako na kuwa chanzo cha matatizo ndani ya maisha yako. Suluhisho ni kupata nakala ya kitabu cha maombi ya kufichua ili kujua maadui wanaokushambulia katika ulimwengu wa roho na jinsi gani ya kupambana nao. Usomapo kitabu cha maombi ya kufichua utajifunza mambo mbalimbali yakiwemo uhusiano kati ya ndoto na maadui waliojificha, laana zilizojificha, agano lililojificha, matatizo yaliyovaa vinyago, vipengele vya maombi yenye upako wa kufichua mambo yote yaliyojificha ndani ya maisha yako. Pata nakala yako sasa ya kitabu cha maombi ya kufichua kilichoandikwa na mtu wa Mungu Nabii BG. Malisa. Uitegue mitego ya shetani kwenye maisha yako na hatimaye uwe mtu huru na mwenye mafanikio daima.
Tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0768321321.
Kipindi hiki kimekuwa baraka kama ulivyotangulia kuangalia pale awali, jinsi ambavyo nguvu za Mungu zimekuwa kubwa, watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, lakini pia umekuwa ukipata maarifa ya kiroho. Na sasa nataka nisisitize jambo moja, na jambo hili ni jambo la msingi sana, hasa katika nchi yetu ya Tanzania, hasa kwa Wakristo na watu wa Tanzania. Tuna tatizo moja ambalo linahitaji ufumbuzi. Tatizo lenyewe ni dogo tu, ni eneo la utoaji. Tanzania tumejaliwa kupewa neema ya watumishi wenye upako mkubwa sana. Tuna watumishi waliopewa karama kubwa sana, lakini utaona tatizo, huduma zile zinakuwa zina shida, zinakuwa zina upinzani, zinakuwa na ugumu kwa sababu hawajatokea watu watakaoinua zile huduma za watumishi wa Mungu sana. Nchi za wenzetu kama Nigeria huko Marekani, wakishaona mtumishi wa Mungu ana neema fulani, ana upako, ana karama, wanamsapoti, wanamsaidia. Wako watumishi na wafahamu katika nchi za Nigeria walinunuliwa mpaka ndege, private jet na washirika ndege. Kwa nini? Sio ndege au chochote wanachotoa si kwa ajili yao, ni kwa ajili ya kurahisisha kazi ya Mungu. Kumbuka Tanzania tumepewa neema kubwa, tuna watumishi wakubwa waliopewa upako mkubwa, lakini tunakosa watu ambao wanawainua, wanawawezesha na kuwategemeza wale watumishi. Utashangaa Biblia inasema, Paulo mtume anasema, wataendaje wasipopelekwa?
Wataendaje wasipopelekwa? Lakini cha ajabu wengi wanasema kwa nini mnataka sadaka? Mnawahamasisha watu watoe. Hata Yesu mwenyewe ukisoma katika Biblia utashangaa, Yesu Kristo mwenyewe kuna watu walikuwa wanatoa fedha, walikuwa wanatoa nao. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 8, Luka 8 mstari ule wa 3, Biblia inasema wako wanawake waliokuwa wanamsapoti, wanamhudumia Yesu kwa mali. Luka 8:3. Mtu mmoja akasema, sasa mbona mnahamasisha watu watoe wakati nyewe wenyewe naweza kaomba na miujiza ikatokea? Na mimi nilishangaa kuona kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 3, Yesu mwenyewe alikuwa na watu wanatoa fedha kuisapoti huduma yake. Nilishangaa sana. Luka 8:3, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimuhudumia kwa mali zao. Hata Yesu kuna watu walikuwa wanatoa fedha kwa ajili ya kuiwezesha huduma yake. Wapendwa, unapotoa haunisaidii mimi, wala unapotoa hauisaidii kazi ya Mungu. Unapotoa unajisaidia wewe mwenyewe. Kumbuka Biblia inasema kila unapotoa unaongezewa. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kitabu kile cha Luka sura ya 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo kilichojaa na kushindiliwa. Anasema kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa. Angalia wapendwa, unapoona kazi ya Mungu, unapoona kitu kizuri, hebu kiwezeshe kile kitu kizuri. Unapoona mtu anafanya kazi nzuri, hebu mtie nguvu yule mtu. Kumbuka, unapotoa sadaka yako kuiwezesha huduma kama hii, Mungu lazima atakubariki wewe. Ule upako unaosapoti, upako ule ambao unausababisha uendelee, basi ule upako utakusaidia pia na wewe. Kumbuka, sadaka itakusaidia wewe mwenyewe. Angalia mfano huduma hii ya ukombozi. Kwa neema ya Mungu tuna kituo cha redio. Kituo hiko cha redio kimekuwa ni kituo kikubwa sana. Ni kituo kikubwa sana cha redio ambacho kimegusa maelfu ya watu, mamilioni ya watu wa kanda ya Ziwa. Tangu redio imeanza mwaka 2015 mwezi wa 12 tarehe 23, redio hii imegusa maelfu ya watu. Na redio hii haina mfadhili. Mfadhili ni wewe. Kupitia redio watu wameguswa watu wengi sana, na redio inapanuka kwenda mikoa 9. Na kusii pia uweze kuguswa kutoa sadaka yako. Uwe partner, weka agano kwamba mimi nitakuwa sehemu ya huduma hii. Kila wiki nitakuwa natoa shilingi 50,000 au kila mwezi nitakuwa natoa shilingi 100,000, 300,000 na kadhalika. Unaweza ukatupigia simu ukasema na mimi najiunganisha na baraka hizi. Angalia mfano, tuna kiwanda cha uchapishaji, printing press, kiwanda kikubwa cha ajabu cha uchapishaji. Kiwanda hiki hakifanyi biashara. Kiwanda hiki kinaendeshwa kupitia sadaka za watu. Ni kiwanda kizuri sana kiko pale. Unaweza ukasema na mimi nishiriki baraka, wakati vitabu vinaprintiwa, wanapewa watu wengine, tracts, vipeperushi vinachapishwa, vinagawanywa kwa watu mbalimbali, na mimi nitashiriki zile baraka. Hii ni siri ya kujiunganisha na baraka. Unapoona kazi ya Mungu inafanyika waziwazi, hapo ni mahali pana baraka za kutosha sana. Kumbuka wanasema sadaka yako itaamua uwe mtu wa aina gani. Sadaka. Unasema mimi sijui mbona maisha yangu hayaendi vizuri, biashara zangu zinaenda vibaya, mimi sipandishwi cheo. Ni wewe ndio utakayeamua kwa ajili ya maisha yako. Unapoamua kutoa, umeamua kufanikiwa. Hebu toa sadaka yako. Lakini usisahau pia tuna mlima wa maombi. Tumeanza kujenga mlima huu wa maombi. Ni mlima wa kihistoria, zaidi ya hekari 50, karibia heka 50 au heka 100. Mlima huu utakuwa ni sehemu ya kugusa watu. Mlima huu utafungua watu wengi sana. Kuna watu wengi watakuja katika mlima huu na watakutana na Mungu uso kwa uso. Hebu naomba unisaidie kujenga mlima huu. Kuna watu ambao waliweza kutoa fedha zao wakanunua huu mlima. Lakini sio hilo tu. Angalia mfano, tunafanya mikutano mikubwa sana, mikutano ya kihistoria. Tumekuwa sehemu mpaka nchi za nje. Tunafanya mikutano nchi za nje mpaka Kongo. Utaona kwenye picha zako mikutano mikubwa sana, watu wanafunguliwa. Angalia mikutano tumefanya, mkesha mkubwa, mkesha wa kihistoria pale ndani ya CCM Kirumba. Watu wameponywa, watu wamefunguliwa, wamepewa neno la kinabii. Hebu ushiriki, jiunganishe na hizi baraka. Kila siku wanasema kuna mahali ambapo hutakiwi kutoa sadaka. Kuna mahali usipeleke sadaka, usipeleke sadaka. Lakini kuna mahali pa kutoa, kwa sababu unaona nguvu ya Mungu inafanya kazi. Toa pale. Wengi wanasema unajua mimi sasa mbona kuna wengine hawatoi lakini wanafanikiwa. Usidanganywe. Kila mtu aliyefanikiwa ana siri, aidha siri ya Mungu au siri zile zingine. Lakini kumbuka, Baraka za kudumu zipo kwa Mungu. Kuna watu wako tayari kutoa mpaka ndugu zao. Wako watu tayari kabisa. Baba mmoja alikuja kuombewa, akasema aliweka agano na Freemason na alitakiwa kumtoa mama yake mzazi, na walishampa pesa za kutosha, akakimbilia kanisani. Ndugu, hem, toa sadaka. Sadaka yako itawalinda mpaka wanao. Sadaka yako itakupandisha. Wanasema kila unapotoa sadaka unapanda, unaenda katika level nyingine. Hebu endelea kutoa sadaka yako. Sadaka yenye baraka au sadaka itakayokufanikisha ni sadaka ile ambayo unasema sitaacha. Ukianza leo kutoa na kesho unaacha, umepoteza tayari. Chochote unachotaka kikuletee baraka na mafanikio, uwe na muendelezo. Endelea. Biblia inasema, Wagalatia anasema msichoke katika kutenda mema. Sadaka itakayokuletea mafanikio, sadaka yenye upenyo ni sadaka unayoendelea. Hebu weka agano, sema lazima nitatoa kila siku ya Jumatatu, lazima nitatoa shilingi 50,000, 100,000 na kadhalika. Na kusiguswa na huduma hii, jiunganishe na baraka. Mungu akubariki unapoendelea kutoa. Kuna watu wanatoa, Mungu anawabariki. Kupitia sadaka yako utapandishwa cheo. Kupitia sadaka yako Mungu atakuepusha na hasara na mikosi na balaa. Kupitia sadaka yako utapewa haki yako. Kuna sadaka unaweza ukaitoa ukashangaa kwa haki yako uliodhulumiwa. Sadaka yako utakapotoa itamaliza hiyo kesi iliyodumu zaidi ya miaka 10 kwenye hiyo mahakama. Sadaka huwa inamaliza. Toa sadaka, kuna vitu vinamalizika pasipo hata kuombewa. Toa sadaka yako, guswa na kazi hii kubwa, guswa na kazi hii kubwa, na Roho Mtakatifu atakuacha jinsi ulivyokuwa. Pokea baraka, kibali kazini, nyota yako ing'ae, nyota yako ya utajiri irudishwe. Kama kuna mahali nyota yako inatumika, nyota yako irudishwe katika jina la Yesu. Kama kuna mahali nyota yako inatumiwa na wachawi, hiyo nyota na iamuru irudishwe katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anatumia sura yako ili kupata kibali, sura yako irudishwe katika jina la Yesu. Ninakuombea baraka nyingi sana. Chochote utakachokianzisha msimu huu kimalizike sawa sawa. Pokea upako wa vizuri, pokea upako wa mwisho mwema katika jina la Yesu. Sema haleluya tatu za nguvu. Haleluya, haleluya na haleluya. Shalom. Ninakusii wewe unaniangalia kwa njia ya television, kipindi kimekubariki, umejifunza mengi tangu mwanzo mpaka sasa. Kuna mengi ambayo umejifunza. Chukua hatua. Imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Kusikia pasipo kuchukua hatua, ina maana ukusikia vizuri. Mtu aliyesikia huwa anachukua hatua, na mtu aliyejua huwa anachukua hatua, na mtu aliyeguswa anachukua hatua. Inashangaza kuona watu wengi sana wanaguswa kabisa na kipindi hiki. Unaguswa kabisa, unaona kabisa na mimi nahitaji msaada wa kiroho, lakini inashangaza sana hauchukui hatua. Unasema unajua mimi na dini yangu siwezi kuombewa na mtu ambaye si wa dini yangu. Sikiliza, matatizo huwa yabagui, matatizo hayana dini. Yesu alikuja kwa wote na aliwasaidia watu wote. Na kwenye huduma hii tangu nimekuwa nikiombea watu, nimekuwa nikiombea watu wa dini zote, na watu wa dini zote wanapona. Chukua hatua. Nimesema kama umeguswa, kwa nini hauchukui hatua? Kumbuka hayo maroho, haya mapepo unayoyaota kwenye ndoto, haya mapepo yanayokutokea kwenye ndoto ndiyo aliyokushikilia usichukue hatua. Sasa usikubali kufa kijinga, chukua hatua. Majibu yapo, upako upo, chukua hatua, jilazimishe. Kuna vitu vingine ni vya kujilazimisha. Mungu akubariki, pokea nguvu ya kuchukua hatua. Sasa jambo la mwisho, kumbuka kila kitu kina mwisho, kila kitu kina mwisho. Chenye mwanzo kina mwisho wake. Wanadamu tulitoka kwenye mavumbi, tutarudi kwenye mavumbi. Ni vizuri unapoishi duniani hapa, mkumbuke Mungu sana. Kumbuka ibada, kumbuka kusali, kumbuka Mungu aliyekupa uhai, nenda hata ukamrudishie utukufu, nenda ukamrudishie sifa. Mwabudu Mungu. Usiishi tu duniani kama vile ng'ombe, usiishi kama mnyama hata ukumbuki kusali. Naomba urudi kanisani, njoo kusali. Nataka tuombe pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako takatifu. Na leo nimeamua kurudi kwako. Naomba jina langu liandike kwenye kitabu chako cha uzima milele. Nipe nguvu ya kukutafuta, nipe nguvu ya kusali, nipe nguvu ya kurudi tena. Na kushukuru kwa kuniokoa. Amen.
Kwa sala fupi, chukua hatua sasa. Unapomkumbuka Mungu, Mungu anakupa nguvu, anakulinda na anakupa neema ya tofauti. Tukutane Dar es Salaam tarehe 24 ya mwezi wa 9. Ni kama wiki moja imebakia. Njoo Dar es Salaam pa. Lakini usisahau kusanyiko kubwa linaloitwa kusanyiko la Patmo, Patmo ya 5. Kumbuka kwenye Patmo ya 5 watu wanakusanyika duniani wote. Unaweza ukaona Patmo jinsi ambavyo watu wanakusanyika, lakini pia kwenye kambi ya Patmo tunakuwa na nafasi nzuri ya kuja kwenye mlima huu wa maombi. Kwenye mlima huu wa maombi, kwenye mlima huu majibu yanapatikana kiurahisi sana. Kuna watu wamekuja hapa wakatokewa na malaika kwenye mlima huu wa maombi. Just imagine, malaika akawatokea watu kwenye mlima huu wa maombi. Na unaweza ukaona nyuma yangu kuna mlima wa maombi. Njoo kwenye kambi ya Patmo kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Ni kambi ya 5 ya Patmo. Daudi alikuwa na mawe matano, jiwe moja likampiga Goliati. Njoo kwenye kambi ya Patmo, Patmo ya 5, uso kwa uso na Yesu. Patmo, tunasema uso kwa uso na Yesu Kristo. Patmo ya 5, wiki ya pili ya mwezi wa 12 kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 17 mwaka wa 2023. Patmo ni majira yako kuguswa na nguvu za Mungu. Siku 6 za Patmo. Mungu ametuunganisha na nchi takatifu ya Israeli. Tumepata marafiki katika nchi ya Israeli, na rafiki yetu mmoja wa Israeli anaitwa Amosi. Alikuja hapa Tanzania, akaja hapa madhabahuni, basi yeye akatuunganisha na nchi ya Israeli, akatuunganisha na marafiki wa Israeli.
When I met and I became friend with your prophet.
Na unajua ukisha kuwa rafiki na Israeli lazima unapokea baraka. Kwa hiyo watu wa Israeli sasa wanatuletea vitu vitakatifu kutoka katika nchi yao. Na kitu cha kwanza kabisa ni huu udongo kutoka katika nchi ya Israeli. Udongo huu unaoona umeandikwa kabisa Holy Land, ni udongo kutoka katika nchi ya Israeli, ni udongo maalum sana. Katika msimu huu wa maandalizi ya kilimo, katika msimu watu wanaanza kuandaa mashamba, wengine wanakodisha mashamba. Sasa kabla hujaanza kulima, ninaomba moja kwa moja upate udongo huu kutoka nchi takatifu ya Israeli. Udongo wa Israeli umebarikiwa kwa sababu Yesu alipokufa pale Israeli, alipomwaga damu, damu ilimwagika katika ule udongo wa Israeli. Jasho la damu lilimwagika katika ardhi ya Israeli. Na unaelewa nchi ya Israeli imebarikiwa, wengi mnafahamu hilo. Kwa kuna udongo huu, unajua ardhi imeficha mambo mengi sana. Kuna ardhi iliyolaaniwa. Unachukua pesa unaenda kulima, unashangaa umelima heka 100 unapata gunia 10, kumbe tatizo liko kwenye ardhi. Hiyo miti mikubwa iliyoota kwenye ardhi, hayo mawe makubwa ya kutisha yameficha kitu. Kwa hiyo kabla hujalima sasa, hebu chukua hizi silaha za kiroho. Chukua udongo kutoka Israeli, mimina pale kwa siku 7. Unaenda unamimina kwa siku 7 au siku 14 au siku 21, vile Roho Mtakatifu anavyokuelekeza. Unakomboa ardhi yako. Kuna ukombozi wa ardhi. Nimekwambia kwenye ardhi hii kuna vitu vingi vimejificha. Kwa watu wengi hawapati faida kwenye kilimo kwa sababu kuna siri imejificha. Kuna wengine ni wachimbaji, wanachimba madini miaka mingi hawapati chochote, ni kwa sababu hawajaelewa kuna siri imejificha kwenye ile ardhi yao. Sasa ufumbuzi umepatikana, ni udongo kutoka Israeli. Tumia udongo kwa imani.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Sasa basi, ili kipindi hiki kiendelee kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari hii ya M-Pesa 0768 32 13 21.